Bwana, karibu sana kwenye Sports Update. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel na JNR Mtita Unisex Saloon. Leo michezo ya CAF Champions League inaendelea kama kawaida, na wawakilishi hapa nyumbani ni Simba Sports Club na Young Africans ambao leo watashuka uwanjani kwa ajili ya kuwinda alama tatu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mchezo ambao utahitimisha siku leo hii ni ule ambao unachezwa saa 4 usiku, ambapo inahusisha timu ambazo zinalingana point katika ligi ya mabingwa barani Afrika pale kundi B, AS FAR Rabat dhidi ya Young Africans namaanisha. Na kitendo cha Yanga kushinda bao 1-0 nyumbani dhidi ya AS FAR Rabat katika mechi ya kwanza pale Guantanamo visiwani Zanzibar, nikimaanisha New Amaan Complex, kinabeba matumaini makubwa sana kufanya vizuri kwenye mechi hii ambayo hata sare itawabeba wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani, nikimaanisha Young Africans. Sasa kwa sasa kundi B la ligi ya mabingwa barani Afrika, Al Ahly inaongoza ikiwa na pointi 8 ikifuatia Yanga ikiwa na pointi 5, kisha AS FAR Rabat na pointi 5, huku JS Kabylie kiburuza mkia ikiwa imekusanya pointi 2 katika michezo yote ambayo imecheza. Katika kundi hili timu zote zina nafasi ya kufuzu robo fainali kulingana na pointi ambazo imekusanya. Lakini JS Kabylie ina kazi kubwa ya kufanya ili kutoboa, kwani mechi mbili ambazo zimebaki dhidi ya Al Ahly nyumbani na Young Africans ugenini, ishinde zote kisha iombe sare kwenye mechi ya leo, yani alama tatu leo wasipate AS FAR Rabat dhidi ya Young Africans. Ushindi wa Yanga ni muhimu sana leo, kwani ikifanya hivyo itarudi nyumbani kukamilisha ratiba tu huku ikiwa ishafuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wananchi ndio habari ambao wanapenda kusikia baada ya mchezo leo kutamatika, ambao unaanza pale majira ya saa 4 usiku kwa saa za Tanzania, Afrika Mashariki. Lakini matumaini ya Yanga yanakuja kutokana na kikosi hicho kuimarika siku hadi siku, hasa baada ya maingizo mapya kipindi cha dirisha dogo la usajili likiwemo Laurindo Depu, mshambuliaji hatari sana, lakini pia Mohamed Damaro, Allan Okello, huku Buba Jammeh akiwa ameshindwa kupata visa ya kutua pale Morocco. Kocha wa Yanga Pedro Gonçalves siku ya jana amesema kwenye mkutano na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa leo, anasema kwamba tuna kazi ya kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mechi zetu mbili zijazo, tukianza na AS FAR Rabat, tunatakiwa kwenda na akili ya ushindi tu. Mchezo huo dhidi ya FAR Rabat ni sawa na kwamba tunakwenda kucheza fainali kuamua safari yetu ya kwenda hatua inayofuata, tukijua kwamba tukishinda tunafuzu hatua ya robo fainali. Kwa hiyo ndio mchezo wa leo Young Africans dhidi ya AS FAR Rabat. Lakini kuna story ni kwamba tajiri bwana mwekezaji GSM ameweka kibunda kwa ajili ya kuhakikisha Young Africans wachezaji, benchi la ufundi linapambana kwenye mchezo wa leo na wanapata alama tatu muhimu ambazo zitawafanya watinge hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mara ya mwisho nakumbuka ulikuwa ni msimu wa juzi, nikimaanisha baada ya msimu ulioisha tena, Young Africans ndiye ambapo walifuzu hatua robo fainali, na kama unakumbuka alikutana na Mamelodi Sundowns wakatolewa baada ya sare ya kote. Tanzania na Afrika Kusini walitoa sare, mikwaju ya penalty pale Afrika Kusini ndio iliamua. Sasa ili kufikia hatua hiyo tena, kuna ujumbe mfupi sana wachezaji wa Yanga wamepewa na bilionia wao Ghalib Said Mohamed, nikimaanisha GSM, na kama akishinda tu basi amna amna, kila star ataondoka sio chini ya shilingi milioni 40 mpaka milioni 50 wakishinda mchezo wa leo pale Morocco. Mastaa Yanga amepokea ujumbe huo kwa tajiri wao GSM, ambaye kama ambavyo amekuwa akisema ukimuuliza swali atakwambia Yanga bingwa. Basi hapa pia anataka kuhakikisha Yanga wanapata ushindi. Kama wakishinda, amesema kwamba wana bilioni 1 yao, yani akisema kuna bilioni 1 yenu baada ya ushindi pale nchini Morocco. Sasa hadi hiyo inawapa mzuka sana mastaa wa Yanga kuelekea mchezo wa leo dhidi ya AS FAR Rabat, na watajitoa kuhakikisha kwenye mchezo wa leo wanapata ushindi pale nchini Morocco dhidi ya AS FAR Rabat. Lakini kitu cha kufahamu ni kwamba kama Yanga itashinda leo itaweka rekodi ya mara ya kwanza kufuzu kwenda robo fainali kabla ya mchezo wa mwisho. Lakini ahadi hiyo ya fedha ndio ambayo inawaamsha zaidi na kuanza kupigia hesabu hizo kwa Waarabu hao wa pale nchini Morocco, kwamba pesa ambayo imewekwa na GSM ndio itawapa mzuka zaidi Yanga leo kufuzu kabla ya mchezo wa mwisho. Lakini pia taarifa nyingine ambayo inahusu Young Africans ni kwamba hesabu zao nyingine zimetibuka kimtindo baada ya winga wake mpya. Kama unakumbuka mara ya mwisho kabisa Young Africans walimtambulisha Buba Jammeh, amekwama bwana kutua pale nchini Morocco. Yanga baada ya usajili wa winga huyo mpya Ilikuwa inataka aungane na wenzake nchini humo kabla ya mchezo wa leo dhidi ya wenyeji wao AS FAR Rabat, lakini mambo yamekwama. Taarifa zinasemekana kwamba Buba ameshindwa kupata visa wakati akitokea Angola ili atue nchini Morocco, kama ambavyo kocha wa timu hiyo Pedro Gonçalves alikuwa akimpigia hesabu zaidi kutua pale nchini Morocco. Sasa baada ya Yanga kukwama huko, imebadilisha hesabu ambapo Buba sasa ataanza utaratibu wa kuja nchini Tanzania akitarajiwa kutua mapema wiki ijayo. Lakini Yanga wanaamini kwa kikosi ambacho wamesafiri nacho kinaweza kuwapa matokeo mazuri katika mchezo huo wa leo ambao utapigwa kwenye uwanja unaoitwa Prince Moulay ambao hautahudhuriwa na shabiki yoyote kutokana na wenyeji hao kutumikia adhabu. Nipe komenti yako kutokana na taarifa hii. Tajiri GSM kuweka kibunda kwa wachezaji, lakini Young Africans mchezo wa leo anacheza na mwenyeji FAR Rabat. FAR Rabat akiwa mchezo huu anacheza bila mashabiki ambao tunafahamu ukanda wa UNAF wamekuwa na nguvu kushinikiza timu yao kupata ushindi. Inaweza ikawa faida kwa Young Africans. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanatoa accommodation bomba kabisa. Leo ukifika pale Dodoma, basi ichague Brand Hotel kupata huduma nzuri hiyo ya malazi, nikimaanisha kwa viwango tofauti tofauti. Lakini pia Brand Hotel wana huduma nzuri sana ya restaurant, wana chakula kizuri pale, utapata vyakula vya aina vyote, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Wana vinywaji vizuri, wale wapenzi wa cocktail, mocktail zinatengenezwa pale, soft drink, hard drink zote ziko pale. Lakini leo ni weekend, basi nenda pale kaenjoy na familia yako na swimming pool kubwa, ndugu jamaa na marafiki. Hakika weekend yenu itakuwa bomba sana pale Brand Hotel. Wale ambao wana sherehe zao, basi location ni safi pale kwa ajili ya picha, lakini pia wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na vikao. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.